Na mtazamaji wa Habari Mpya, usiku wa leo kuamkia tarehe 4 ya mwezi wa 3 mwaka 2024, timu ya Habari Mpya imekita kambi katika bandari ya Dar es Salaam, na lengo kubwa lililotuleta hapa ni kutaka kufahamu na kujionea sisi wenyewe utoaji huduma katika bandari hii, kama ambavyo mkurugenzi wa bandari alivyosema kwamba huduma katika bandari hii zinatolewa kwa masaa 24. Tumebahatika kutembelea gati zote zilizopo katika bandari hii na tuliamua kufika muda wa usiku mahali hapa ili kupata uhakika wa kile ambacho kimezungumzwa kwamba bandari ya Dar es Salaam inafanya kazi kwa masaa 24. Tulizunguka maeneo yote tukaona nini ambacho kinaendelea, lakini pia tukafanya mahojiano pamoja na wateja ambao wao haswa ndio walengwa wa huduma zinazopatikana hapa. Tukataka kujua jinsi wanavyohudumiwa, lakini pia kama kuna changamoto tukataka kuzifahamu, na kama kuna sehemu ambayo inalegalega tulitaka kujua ni sehemu hipi na kuna jitihada zipi ambazo zimechukuliwa ili kuhakikisha mambo yanakwenda hapa. Tunafanya mahojiano na wateja, madereva pamoja na viongozi waandamizi wa bandari ambao tumewakuta hapa katika shifti hii ya usiku. Twende sambamba ili uweze kujionea.
Anaitwa Mzee Bure, Bure Abdalla Muhammad.
Ni dereva.
Ni dereva.
Ehe.
Huduma ni mzuri, gari zinatoka kwa haraka, ni wepesi, huduma inakwenda ni tuseme electronic, na kama unavyofahamu mambo ya teknolojia, hali inakwenda nzuri.
Ndio.
Hakuna wewe ukienda hapo unaweza kukuta uwanja umejaa gari siku mbili imeisha. Meli inakuja leo, kesho imekwenda imeisha. Hakuna vitu vidogo vidogo vya kuona. Kwenye upande wangu mimi wa magari nilivyoona, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Kuna changamoto zote ambazo mmekabiliana nao wakati wakiwa na kwenye process ya kutoa?
Kazi kama hizi ziko changamoto, changamoto ndogo zipo, document kubadilika, maandishi yanabadilika. Unajua hapa ni bandari, panabadilika kulingana na hali inavyokwenda. Huwezi kusema taratibu uliotumia mwaka jana utumie leo au uliotumia jana utumie leo. Unabadilika kwa sababu hizi mali ni za watu. Usipobadilisha utaratibu unaweza kukuta unaibiwa.
Kwenye upande wa magari foleni ni wale wanaokuja kuchukua magari, lakini kuhusu kutoka kwenye meli kuja yadi ni haraka kabisa, wala hamna. Madereva ni wapo wengi wa kutosha, wala hamna tabu.
Ehe.
Shughuli zinaendelea vizuri tu kama kawaida, kama hivi tunafanya.
Wewe ni mwakilishi wa kampuni gani?
Mimi wa mwakilishi wa DCG, Dar es Salaam Corridor Group.
DCG ni nini? Okay. Ambao inajishughulisha na nini?
Najishughulika na mbolea na salfa.
Hapa mnapakua kitu gani?
Hapa tunapakua na ni mbolea.
Mnapakua mbolea. Hii kazi mmeianza lini na ina muda gani tokea meli ifike?
Hii kazi tumeanza leo mchana.
Meli imefika leo mchana. Ehe.
Ndio tunaendelea nayo kazi kwamba kuna wale waingia shift ya day na sisi tunaingia shift ya night.
Kwa hiyo hapa mnategemea kuwepo mpaka saa ngapi wewe?
Hapa tunategemea mpaka asubuhi saa 1 na kuja kupokea na wenzetu.
Mimi kwa jina naitwa Juma Abdurrahman Juma, ni afisa mwandamizi kitengo cha General Cargo, mizigo mchanganyiko, kwa maana ya mizigo mchanganyiko, Mamlaka ya Bandari Tanzania.
Wa mamlaka.
Hapa nilipo tupo tunahudumia meli 4 kitengo cha General Cargo kwa zamu ya usiku kwa siku ya leo. Meli ile pale unaona namba 1 ndio imeingia sasa hivi, inaitwa Jagirishi. Hii meli ambayo iko nyuma yangu hapa Xiamen, inaitwa Xiamen, MV Xiamen. Yenyewe ina siku kama ya pili sasa hivi. Imekuja na yenyewe mizigo mchanganyiko. Kama unaona kuna mzigo wa reli unashuka na magari yanaendelea kushuka hapa. Meli inayofuata pale inaitwa Amito ambayo iko besi namba 3, na yenyewe imekuja na mzigo mchanganyiko. Meli ya namba 4 pia inaitwa New Venture, imekuja na yenyewe mizigo mchanganyiko, mizigo ya chuma kwa ujumla, yani kwa uelewa wa karibu unaweza kuanza mizigo ya chuma. Kama unaona kuna kweli hapo, kuna reli, kuna magari, kuna kila aina mizigo imeta, kuna mabomba, kuna kila aina mizigo ambayo imekuja na hiyo na ile meli pale. Meli inayofuata kule iko besi namba 5 inaitwa Lian Huansong. Ni meli ya agent wake ni Snota, na yenyewe imetokea China, imeleta mizigo mchanganyiko, magari na mizigo mingine. Ilikuja na mizigo ya jeshi, Ile meli ya kule namba 5. Ndio tunaendelea kutoa huduma kwa siku ya leo kwa zamu hii ya usiku.
Kwa sasa hapa nyuma yangu kuna meli inaitwa Geliko ambayo inashusha shehena ya ngano tani 46,000. Kama kawaida yetu katika bandari ya Dar es Salaam na bandari zote Tanzania tunafanya kazi masaa 24. Kwa sasa ni usiku, shughuli ya ushushaji wa shehena ya ngano unaendelea kama mnavyoona katika meli ambayo iko nyuma yetu hapa. Shughuli zinakwenda vizuri sana. Kwa mfano kwa shifti moja unakuta tunaweza kushusha tani 3,000 plus mpaka 4,000. Kwa maana hiyo kwa siku moja ambayo ni shifti tatu tunashusha zaidi ya tani 9,000 mpaka 10,000 kwenda juu. Kwa maana hiyo meli iliyokuja na tani 46,000 tunaweza kushusha ndani ya siku 4 mpaka siku 5.
Naitwa Mahmud Ramadhani Makanyaga. Mimi ni mfanyakazi wa shipping line moja na inajulikana kama Chinese Tanzanian Joint Shipping Company, kwa kifupi tunaitwa kama Sinota Ship. Tuna meli yetu hapa ambayo imefika tarehe 28 kama mnavyoiona hapo, iko katika hatua za mwisho za kumaliza mzigo wake. Nadhani mpaka kwenye saa 6 hivi usiku huu tulionao meli itamaliza mzigo, itaondoka.
Shughuli za upakuaji mzigo zikoje?
Shughuli za bandari ziko vizuri. Ziko vizuri, tunapiga kazi vizuri tu hapa, hakuna tatizo lolote. Meli inakuja, inapokelewa, tunashusha mzigo kama hivi. Tutafika tarehe 28, tarehe 29, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 siku tunaondoka.
Changamoto gani wewe unaziona hapa kama port ya nini, ship agent?
Changamoto sio nyingi, sio namna hiyo. Yani kwa kweli tunakwenda vizuri. Yani changamoto mara nyingi inakuwa labda ni bethi kule, foleni.
Gari, mnaona shuka gari.
Foleni kule tunapokaa mara nyingi hapa kati palikuwa na muda mrefu sana katika kupata nafasi ya kubethi. Almost ilikuwa siku kama hivi karibuni nadhani tumeanza imepungua, imefika siku kama 5 hivi kutoka kufika meli mpaka kupata bethi hapa TPA 1.
Shughuli za ushushaji hapa zinafanyika kwa kuna muda zinasimama au zina meli ikishaingia hapa ni full time mpaka inapomaliza mzigo?
Kusimama ni kwa maana ya mapumziko. Lazima kuna zile shift.
Huduma za bandari ya Dar es Salaam kwa ujumla unazielezea
Bandari ya Dar es Salaam kidogo imejipanga vizuri. Iko vizuri, inapiga huduma vizuri. Siwezi kusema yani kwa kweli ni kinacho kwanza ni hizo foleni za huko nje, lakini unapokuwa umefika hapa au umefika kule TPA2 watu wanapiga mzigo.
Kwamba kule kwenye foleni ya meli kuingia ndio kuna changamoto.
Kidogo ndo changamoto.
Unadhani nini kifanyike ili hiyo foleni ya kule ambako meli zinaingia iweze kupungua?
Kikubwa ni kuongeza manpower tu, yani kwamba watu wapige kazi sana. Unajua meli inapokuwa imeingia na kuwa imepiga kazi sana, inapokuwa inafanya kazi kwa muda mwingi sana, zile delays zinakuwa zinakosekana. Kwa kiasi kama hicho watakuwa wamezidisha, wame improve katika masuala meli.